Wito huo umetolewa na Faraji Mtafya, kiongozi wa Master Guide kanda ya Mbeya, wakati wa sherehe za uzoefu wa tuzo na usomaji wa Biblia zilizofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini.
ABAE ni ufupisho wa maneno haya ya Kiingereza, Adventurer Bible and Award Experience, yaani uzoefu wa Biblia na tuzo kwa wavumbuzi. Na hili tukio ni tukio ambalo wavumbuzi wanakuwa wameandaliwa kisa maalum ambacho hicho kisa kinakuwa kimegawanywa kulingana na umri, na vijana wanafundishwa na walimu wao makanisani, wanavisoma vile visa vizuri, wanavielewa, halafu baadaye yanaandaliwa maswali. Wakiwa katika vikosi vyao, yale maswali yanaulizwa na wanachukuliwa marks. Waweze kushiriki na kuhudhuria katika matukio haya ili kwamba watie moyo vijana hawa wa pale ambapo wanakuwa wakifanya matukio haya, ili kwamba wapate morali, waone kwamba wazazi wanajali kile ambacho wanakifanya.
Kwa upande wake, mzee wa kanisa hilo Jafet Mhaye amesema kuwa programu za uzoefu wa tuzo na usomaji wa Biblia si tu zinawajenga watoto kiroho, bali pia zinachangia maendeleo chanya kwa familia na jamii kwa ujumla.
Kati ya programu ambazo kwa kweli zinahitaji kukuzwa ni programu ambayo itasaidia kanisa, kwa maana kwamba watoto wadogo kama hawa wanapokuwa wanaelewa maandiko vizuri, itakuwa rahisi kuendelea kulisimamia kanisa katika misingi yake ya awali pasipo kuyumbayumba wala kutikisika kwa misingi ya kanisa, kwa sababu watakuwa wanaelewa kwamba kanisa limetoka wapi na kwenda wapi, na kwa sababu watakuwa wamejengwa katika maandiko.
Nao baadhi ya wazazi na walezi walioshuhudia tukio hilo wameeleza kufurahishwa kwao na ushiriki wa watoto wao, huku wakisisitiza dhamira ya kuendelea kuwapa moyo na kuwasaidia zaidi katika safari yao ya kiimani.
Kuwafanya ni watoto, kuwafundisha watoto wapate kuwa na uelewa, kujifunza zaidi. Napenda kuambia hivi, wapate ni kuwa kuwaleta watoto wapate kujifunza.
Tukio la leo la uzoefu wa Biblia kwa watoto kwangu mimi ni la pekee sana. Linafanya watoto kuifahamu Biblia kama njia pekee ya kuwasaidia kuishi katika dunia hii katika malezi ya kiroho. Mimi kama mzazi na shughuli nyingi, naenda huku na huku na huku, lakini naamini kama mwanangu akijifunza katika miguu ya Kristo, akafunzwa kiroho, hata maadili yatakuwa mazuri na atakuwa ni raia katika nchi ya Tanzania.
Nikiripoti kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini, mimi ni Samuel Mpogole.